Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Bwana M Rap, unakuwaje? Kama kawa.
Yeah, kama kawa, what's up?
Harakati vipi?
Mungu anasaidia.
Bwana, vitu ambavyo umenyuka hapo, hiyo ndio style gani ya Kinyamwezi zaidi?
Yeah, hapa this is African style, alafu vitu kama hivi, mashati kama haya yanapatikana tu peke yake Africa, especially Tanzania, au sio? Alafu hizi cap watu wanazifahamu, hizi kofia, au sio? Simple, au sio? Black jeans, you already know. Na
Kuna mtu amekushonea maalum hilo shati ama umechukua tu dukani?
hili shati nilichukua tu dukani, ni mashati ambayo yanakuwa nauzwa, lakini yanatengenezwa maybe kutokana na maybe vitenge au nini, lakini ya ni mashati ambayo yapo, hata jinako navaaga sana pia.
Hongera sana, kuna utofauti fulani hivi ambao umekutofautisha kabisa.
Au sio? Yeah, bless up man. Nimebadilika kidogo, umeona eh? Afu sasa hivi watu hawajaona nywele zangu. Let me show them. Umeona? Nilisuka kwenye vitara, nilibadilika tena, sema nikarudi tena kwenye fomu yangu ya zamani.
Kwa nini unabadilika badilika kichwani?
Kwa sababu nafanya hivi kwa sababu napenda kama msanii, nabidi kila siku nitengeneze attention kwa watu pia waone ni jinsi gani ambavyo naweza nikawa nimebadilika au nikawa na muonekano wa tofauti na nikapendeza at the same time.
Kuna watu wanaamini kwamba style moja inamweka mtu unique yake ambayo kwa hiyo sasa huoni kubadilika badilika ndio kunachanganya watu.
I know, kwa sababu kama mimi nimekaa sana mara nyingi unique, nimekuwa nikinyoa punk, labda nikiongeza nilikuwa naweka tu labda bleach kwa juu, lakini inafikia wakati inabidi sasa, yani kuna watu labda wanahitaji wakuone tofauti zaidi, so lazima nao waridhishe. Na mimi hiyo pia hata nilivyobadilika nilipata response, wengine wakawa wananiambia nafanana na Tekno kipindi kile, kwa hiyo ikanibidi tu ilivyomaliza video nikabadilisha style, nikarudi kwenye style yangu ya zamani, yeah.
Kazi vipi? Watu wanapokeaje kazi? Kama kuna lose kidogo hivi. Si sana hivyo kama vile ambavyo ulikuwa umeanza M Rap.
Ah, no, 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 no. No, na project mpya unajua nimeachia, mimi sikuwepo Tanzania. Yaani Tanzania sasa hivi nimerudi na kama siku 5. Nimekuja na project yangu inaitwa Nairobi Love. Nairobi Love nimefanya na Future JNL, video nimeshoot Kenya na Nezo Monts nimeitoa. Ipo YouTube sasa hivi ninavyokuambia inakaribia viewers 50,000. Umeona? So ni nyimbo ambayo kiukweli nimefanya na producer aliyefanya Vitara, na nimefanya naye kwa sababu nilikuwa nataka sound tofauti. Sound ya Vitara niliipenda, nikafanya naye Nairobi Love, na nimefanya media tour Kenya kwanza kwa sababu nimetoa exclusive Kenya. Kwa hiyo nimekuja Tanzania nikatoa video exclusive Tanzania. So ndo it's my new project na album inakuja pia.
Album inatoka lini?
Before this year ends. Kabla mwaka kuisha nitakuwa nimeshatoa album, na tayari mpaka sasa hivi ninavyokuambia nina nyimbo sio chini ya 12. Yeah.
Itakuwa albamu yako kwanza.
Yeah, ndio itakuwa my first album, na hii project ambayo nimetoa Nairobi Love ndo my first single of the album. Hii ilikuwa kwenye album, kwa hiyo kwenye album watu wataikuta tena. Yeah.
Zingine ambazo zimetoka saa zipo kwenye albamu.
Kama Vitara nilikuwa nafikiria kuiongeza pia kwa sababu ni project mpya. So naweza nayo nikaiongeza nikaongezea tu kwenye album, lakini pia nina collab umo katika album yangu. Kuna wasanii ambao nimewashirikisha, watu wasubirie tu watawasikia, ila ni wasanii wa R&B wazuri, na mtu mwingine kama Jinako ndo mtu ambaye of course nategemea hivi karibuni tu nitaingia naye studio na nimeshaongea naye kila kitu, it's okay. So vitu fulani tofauti.
Style yako kuimba pia vile vile katika Nairobi Love itakuwa ni hiyo hiyo ama imebadilika kidogo?
Imebadilika, alafu beat hata ambao nimefanya ni tofauti sana kwa sababu ni club banger, yani nimechana, nimeimba, nimechana.
Na hata ama umeimba.
Yeah, mfano kama It's Not Too Late niliimba mle na kuchana, watu walipenda sana kile kitu, unajua eh? Alafu ni kitu ambacho mimi nilikifanya mwenyewe, yani nimeandika mwenyewe ndani ya nusu saa nikaweza kudeliver, watu wakaelewa. Kwa hiyo nimefanya kitu kama kile tena, ndio hiyo Nairobi Love, ndio maana nimefanya na Future. Future JNL anafanya Afrobeat. Yeah, so ni vibe.
Ulikuwa unapiga skuli ama bado unaendelea kupiga skuli Tumaini? Maana tukasikia kwamba M Rap kama chuo ameacha, wengine amefeli, sababu ya muziki, vitu kama hivyo. Hebu tupe ukweli kabisa, chuo linakuwaje?
No, no, no. Chuo mimi sijafeli, labda let me make this clear. Sijafeli, sema ni kwamba chuo nilipostpone kutokana na masuala tu kuingiliana, na ilikuwa ni kipindi ambacho mimi niko South Africa kipindi kile nafanya video yangu ya nyimbo ya pili baada ya It's Not Too Late. So kuna wakati pale ilikuwa inabidi niwe kwenye mitihani, kwa hiyo ilibidi niandike barua kwa sababu ilikuwa nachelewa, na wakanikubalia na wakaniambia basi utaweza kuendelea baada ya mwaka wa masomo kuisha. Kwa hiyo huu mwaka ambao tupo Ndo nitarudi kumalizia mpaka mwaka kesho mwezi wa 6.
Sasa mwaka huu ndio mwaka ulitakiwa ndo ule ndio kwa mwaka kwa mwisho eh?
Ule ndo ulikuwa, yeah, of course, ulikuwa ndo mwaka wangu wa tatu degree ya mass communication, Bachelor of Arts in Mass Communication.
Postpone.
So nitaweza kuendelea mwaka huu na kumaliza mwaka kesho mwezi wa 6. So
Project ya video ilikukuta ukiwa kwenye mitihani ama uli stop mitihani kwa ajili ya kwenda kufanya video?
nilitegemea nikienda South Africa kwamba nitakuwa nimeshamaliza kila kitu on time alafu nitarudi, lakini muda sasa ukawa umenibana kidogo, na kule nilikuwa niko mbali, unajua nje ya nchi, so to make sure kwamba namaliza kitu kilichonipeleka, alafu hata nikirudi huku narudi mazima. Kwa hiyo sasa vitu vikaingiliana. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa pia ambayo ilinifanya mimi niweze kupostpone semester. Kwa hiyo ni semester moja ambayo nitamalizia this year, then next year Mungu akibariki na graduate. Yeah.
Maisha yako chuoni vipi? Labda walimu hawakuchukulii kwamba msanii tu au washikaji ile
I say noma sana. Chuo, sema chuo bana, napata sana challenge.
changanya ama ni nini hapo?
Yani huwezi kuamini, I swear, yani da chuo yani kwa sababu ukishakuwa msanii hicho kitu hakiwezi kujificha. Kwa hiyo kuna vitu fulani yani kwamba ukikosa darasani lazima mwalimu ajue kwamba haupo, yani unafuatiliwa, yani lazima yani. Kwa hiyo mimi hapa nakuwa ni mtu ambaye hata nikinyoa style fulani labda naambiwa nisinyoe hivyo.
Kutana na challenge hiyo kwamba usinyoe hivi.
Nishakutana nayo sana hizi nywele, hata umeona hizi nywele ambazo watu wanaziona sasa hivi, hizi ambazo nazo sasa hivi, nikienda chuo siruhusiwi tena, so inabidi nikienda chuo nipunguze cheni hizi, siruhusiwi kuvaa.
Maisha ya chuo yapo. Unajisikiaje kama mwenyewe umeshazoea kuvaa cheni, hereni, vitu kama hivyo, afu sasa chuo unakuwa
Yeah, kiukweli inakuwa inanikwaza kwa sababu unakuta labda sometime naingia darasani lakini inabidi niende kwenye interview baada ya nusu saa labda, lakini yeah, kwa inabidi nivae kabisa, nikienda nijipange nisipanic, lakini unakuta nashindwa kufanya vile kwa sababu ya sheria za chuo, so hivyo vitu vinanibana na natamani sometime waweze kuelewa, ila ndio hivyo hawaelewi, na inabidi tu niende nao sawa, nitafanya.
inabidi uvae kabisa? Yes, tunamaliza hivi karibuni.
Yeah, namaliza, so God bless. Yeah.
Ushikaji wako na Mayunga ni watu wa karibu sana. Mayunga ni mtu aina gani? Na kwa nini mpo karibu sana?
Mayunga.
Ulianza vipi ushikaji wenu? Baada ya mchizi kupata hela ama ilikuwaje?
Ah, no. Mayunga tena, let me say something. Mayunga ni rafiki yangu sana, alafu Mayunga tuliconnect kwa sababu kuna kipindi yeye amefanya project zake zile za South Africa, lakini pia akawa amesimama kutokana na masuala yake ya management, kwa sababu ana management ya nje. So tulikutana wakati ambapo mimi namuhitaji na yeye anahitaji collabo, so tukaweza kuconnect tukafanya It's Not Too Late, nyimbo imepigwa Afrika nzima, Nigeria, South Africa, everywhere. So ilikuwa ni success, na pia imefika kule kwa sababu yake yeye, kwa sababu yeye pia alikuwa yuko kwenye management ya Trace, so tukawa tumeweza kufika mbali zaidi.
Bro, shukrani sana bro.
Bana, bless up man. Haya, asante. Poa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.